Kwa majina anaitwa Engineer Deogratias Nyanda, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya TEMESA. Kwa tangu mwaka jana tumejulishwa kwamba TEMESA inapitia mabadiliko mengi. Sasa katika kuyaona yale mabadiliko, sisi kama wajumbe wa bodi na mimi kama mwenyekiti wa bodi tuko hapa kuangalia yale tuliokuwa tunayategemea kweli yanafanyika. Ukikagua kwa siku moja huwezi kuwa na maelezo mengi sana, kwa bado tunaendelea na ukaguzi, lakini mawazo yaliyopangwa ya kufanyika ya kuboresha yanatia matumaini sana. Kwa hiyo hatuwezi kutoa jibu moja kwa moja kwa tumefikia hatua gani, kwa kuwa ndio tumefika sasa hivi, lakini tunawahakikishieni kwamba tutatoa huduma nzuri sana baada ya kuweka yale mabadiliko ambayo tumeyategemea. Kama ulikuwa ukifuatilia kwa karibu sana, serikali sasa hivi imetoa pesa nyingi sana kwa ajili ya ukarabati na utengenezo. Tunashukuru sana mtazamo mkuu wa Mwalimu Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri, kwa kuliona hilo. Sasa hivi mambo yalikuwa yanakwamisha yalikuwa yanahusiana na bajeti na pesa kutokutosha, lakini sasa tuna mwanga mzuri. Kwa hiyo nafikiri hapo mbeleni mwanga unaonekana utakuwa mzuri sana.
Leo hii tuko hapa kwenye karakana hii ya Mwanza, karakana ya TEMESA mkoa wa Mwanza. Tumekuja ikiwa ni sehemu ya ukaguzi wa hali ya utendaji inavyoendelea, tukiwa pamoja na bodi yetu ya ushauri. Karakana ya Mwanza ndiyo inatoa huduma katika mkoa huu wote wa Mwanza. Kwa hiyo magari yote ya serikali pamoja na vyombo vingine vya umeme na vyombo vya moto vinahudumiwa kutokea kwenye karakana hii. Kwa hiyo tuko hapa kuona wanavyoendelea na utekelezaji wa majukumu ya kila siku na kujua changamoto zao, lakini sio tu katika ngazi yetu ya utendaji, lakini tuko na bodi. Kwa hiyo pia wanapata fursa ya kuzungumza na bodi, kuieleza wana changamoto zipi, ili kwa pamoja tuweze kuzitatua na kusonga mbele. Yeah. Ukarabati wa karakana hii bado unaendelea, na kama mnavyoona tukiwa na bodi pia tumezunguka kuona changamoto mbalimbali za ule ukarabati, lakini bahati nzuri tayari tumeshampata mkandarasi mshauri ambaye ameshirikiana na mkandarasi mjenzi kuweza kuzitambua zile changamoto na kutafuta namna ya kuzirekebisha. Kwa sasa hivi tuko tunaelekea kwenye awamu ya pili ya ukarabati ambayo itajikita kutatua zile changamoto zilizokuwepo. Ndio. Magari yote ya serikali katika mkoa huu wa Mwanza yanahudumiwa hapa. Na kama ambavyo umeona tunafanya maboresho mbalimbali ikiwemo kuhakikisha tunakuwa na zile spare parts za kutuwezesha kufanya matengenezo kwa haraka. Umeona store yetu pale, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha taasisi zote zilizopo mkoa wa Mwanza waje, wasiwe na wasiwasi. TEMESA tumejipanga, tutahudumia kwa ufanisi mzuri. Ndio.